Tusiamini sana mambo hayo. Tungekuwa sasa haya mambo angekuwa anatusaidia sasa. Mwishoni sasa
Hayasaidii, mbona ametoa pale afu mkaanza kuingiza chuma?
Hapana, huo ni uwezo wa mtu binafsi. Yaani sifa ya mtu ambaye anayamini mambo hayo. Nataka kusahau hili. Tan Football League, bodi ya ligi imeona lile tukio ambalo ushahidi wa kamera ulikuwa haupo.
Ndio.
Ila wameacha ushahidi wa Yanga na Namungo dakika ya 45 sekunde ya 57 Yao Kouassi Attohoula kampiga mtu kiwiko, alafu mpaka leo timu yangu Mzamiru na Kibu wameadhibiwa kwa sababu ya kutoa taulo. Kwa bodi ya ligi wananasibisha ni imani za kishirikina.
Ndio.
Mzize na Kibwana the same. Mimi ni kama Mpalestina au Tomaso. Tomaso aliambiwa Bwana Yesu amegongelewa msalabani. Tomaso akasema hapana, mpaka nimuone, tena sio kumuona, nifanye nini?
Nimguse.
Nimshike. Yani mpaka dakika ya mwisho. Ndio mimi sasa. Ndio, yani unaona wa Palestina mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo mimi naona ubingwa bado upo, bado tupo kwenye race za ubingwa. Kwa sababu gani? Bado pointi 7. Maadamu Jumapili kuna msiba mzito pale Benjamin William Mkapa, nitakuwepo pale.
Tarehe 17.
Sinamjua mtu wa long range Faisal Salum the Zanzibar finest.
Bana, jasiri haachi asili. Dimba la Azam Complex limetamatisha dakika 90 na nikwambie Simba Sports Club ameondoka na alama tatu muhimu. Clatous Chota Chama akishinda goli 2 pekee. Simba Sports Club imefikisha alama 45 katika msimamo wa ligi. Niko na mzee wa salute akiwasalimu kwa jina la Ramadhan Mubarak. Salamu alaykum mzee.
Wa alaikum salam, alhamdulillah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa. Bila shaka utajiuliza mbona huyu tumezoea anavaa kofia yenye logo, nguo zake zina logo, leo vipi? Leo Ndio maana leo zilipokuwa zikifungwa goli nafanya hivi.
Umevaa kivazi cha kanzu.
Hii ni yani hii ni ishara kwamba leo zilikuwa zinacheza timu zangu mbili, timu ya nyumbani na timu yangu ya maisha.
Alhamdulillah.
Aha, kwa hiyo Chama alikuwa akipiga kamba, sishangilii, nafanya tu hivi. Yani mtanisamee jamani.
Mtanisamee watu wa nyumbani. Na walikuwa wanakuona kwenye TV.
Nikishangilia kuna mtu mmoja akanambia, sasa wewe timu gani? Mbona naona unafanya hivi? Nikasema ujumbe umefika.
Ndio.
Ila asilimia kubwa nilikuwa Simba Sports Club kwa sababu Mashujaa amepoteza pointi 3. Haimaanishi kwamba ndio atashuka daraja, atapata pointi na sehemu zingine.
Ndio. Sehemu nyingine.
Lakini tumeona ball limechezeka vizuri, mpira umechezeka vizuri sana hasa kipindi cha pili. Maana kipindi cha kwanza kilikuwa ni kigumu. Unajua kilikuwa ni kigumu kwa sababu gani?
Ndio.
Yule Baresi bwana, yule ni kocha.
Ndio.
Alipoona anacheza na Simba, yani ni kocha kabisa yani.
Carlo Baresi.
Alipoona anacheza na Simba akasema Simba asilimia kubwa katikati wanakuaga wengi. Ndio maana uliona leo kikosi cha leo ni kama kikosi cha kumwangamiza Al Ahly. Kwa hiyo yani full mkoko. Full mkoko uliwekwa yani. Kwa hiyo Baresi akaona hawa nitawawini vipi? Hacha nicheze katikati. Ndio maana unaona wakina Adamu walikuwa wanachezea katikati, wakina nani hadi Mpoki Mwakinyuke ni beki lakini alikuwa anasogea hadi katikati.
Anasogea juu.
Kwa hiyo timu nzima akawa ameifungia sana katikati. Lakini ndio maana nakwambia Benchika ni master. If you fail plan A, try to another plan. That is plan B. Plan B, akaona sasa ni muda sasa wa kufunguka. Tutoke sasa katikati. Ndio maana akaingia Willy Essomba Onana. Willy Essomba Onana akiingia ana advantage mbili.
Ndio.
Asilimia kubwa, japo anaanza sasa kuingia kwenye mfumo wangu, japo kipindi cha nyuma nilikuwa naona sana too much sluggish, alikuwa ananikera. Lakini sasa hivi chukua mali twende sehemu ya kutoa, anatoa. Ndio maana ulivyoona alivyoingia akaitanua timu. Alivyoingia Onana akaitanua timu. Kwa hiyo timu katikati kukaa mpira sasa hauchezwi katikati, mpira ukawa unachezwa pembeni. Kwa hiyo katika kuchezwa pembeni ndio sasa ndio tukaona hadi Chama anakuwa ipo free, ambacho kipindi cha kwanza Chama alikuwa amekabwa, lakini baada ya Onana kutanua timu ikawa kama imejiacha.
Ndio.
Katika kujiacha kwenye uzia unapenyeza rupia, goli la kwanza, goli la pili. I think Mashujaa wameonyesha mchezo mzuri, japo kuna watu walinipigia simu, uko timu gani? Nikamwambia goli likifungwa nilikuwa nafanya hivi, na wala hujaona kofia yangu haina logo kwa sababu leo nilikuwa neutral, ila kwa watu wanaonijua wanasema Mashujaa hata ikose pointi 3 haiwezi kashuka daraja bwana. Kwa hili tu watu samehe.
Bana, nataka nifahamu mmemaliza mzunguko wa kwanza na mzunguko wa pili kwa Mashujaa ambao pengine tunaweza kusema ni timu ambayo imepanda ligi. Test ya Mashujaa ipoje?
Mara ya kwanza timu ya Mashujaa ilikuwa inaonekana kwanza game tatu za kwanza Mashujaa alicheza mpira vizuri na aliongoza ligi nakumbuka, na Adamu Adamu akawa anaongoza sana kwa magoli takriban magoli 4.
Ndio.
Lakini baadaye katika mambo ya timu kuna mambo mengi.
Ndio.
Nilivyosikia mimi kulikuwa kuna mvutano kati ya wanachama, na sasa ikishakuwa kuna mvutano unakuta kuna mambo ambayo yanatokea, timu inadhoofisha, inakuwa timu inaparaganyika.
Ndio. Ndio.
Mfano mimi nyumbani ni Kigoma.
Ndio.
Kule kulikuwa kuna timu inaitwa Reli Kigoma na Mbanga FC.
Ndio.
Miaka 19 iliyopita sikuwahi kuona timu ya ligi kuu. Kwa hiyo hata mimi nafarijika kuiona timu ya nyumbani inakuwa inaonyesha mchezo mzuri, lakini Mashujaa wameonyesha kwamba ni timu ambayo japo ipo katika alama nani za chini, sio kwamba itashuka kwa sababu imefanya usajili mzuri. I think kwa watu wengine labda hivi vilabu vikubwa ndio vitasumbua, lakini kwa watu wengine naona ni timu ambayo inacheza sana kwa kuachiana nafasi kwa kila kitu. Kwa hiyo viongozi na watu wote, kuna kiongozi wao mmoja hapo mwanajeshi ananiambia, ndugu yangu njoo uje kuwa msemaji sasa, unasaliti chama. Nikamwambia, nikasema time will tell, muda utazungumza, lakini wamecheza vizuri na yani even though they have been defeated but they have played well and to show good performance.
Unasaliti nyumbani?
Kwa hiyo na watabiria ni timu ambayo naiona tena msimu unaokuja kwa sababu ni timu ambayo inafunguka wakati wa kukaba inakaba. Kwa hiyo in short tumeona mchezo mzuri na bila shaka mmeona magoli yote yaliyofungwa ni halali.
Ndio.
Sio yale magoli yanagonga na nani refa anaweka kati.
Ndio. Natoka nje.
Sio yale magoli unakuta kipa anafanya hivi tobo. Hapana. Kila magoli yamefungwa kihalali kabisa ndio.
Mzee wa saluti, ubingwa upo kwa Simba.
Mimi ni kama Mpalestina au Tomaso. Tomaso aliambiwa Bwana Yesu amegongelewa msalabani. Tomaso akasema hapana, mpaka nimuone tena, sio kumuona, nifanye nini?
Nimguse.
Nimshike. Yani mpaka dakika ya mwisho. Ndio mimi sasa, ndio yani unaona wa Palestina mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo mimi naona ubingwa bado upo, bado tupo kwenye race za ubingwa. Kwa sababu gani? Bado pointi 7. Maadamu Jumapili kuna msiba mzito pale Benjamin William Mkapa, nitakuwepo pale.
Tarehe 17.
Sinamjua mtu wa long range Faisal Salum the Zanzibar finest. Anakanda pale. Gap linapungua. Sasa tunasubiri nani tena mwingine, kwa hiyo tutasubiri pale kunguru kamnyia nani, maana ligi zishakuwa ngumu.
Ndio.
Baada ya mara timu hii mtu kamdhamini huyu kamdhamini huyu kamdhamini. Hapana, hiyo nimeona mfano Girona na Man City zinadhaminiwa na mtu huyu, lakini ligi ni tofauti.
Ndio. Mmoja. Ndio.
Sasa FIFA wamewambia kabisa Spain na Uingereza, lakini FIFA wameingilia kati, wamesema hivi, Girona ikiingia UEFA na Man City ikiingia UEFA msimu unaokuja, mwenye timu unaihiari uchague mmoja, timu moja ambayo itaenda kuwakilisha.
Spain na Uingereza. Ndio.
Unaona watu wenye IQ kubwa. Sasa sisi tusio wajinga kiasi hicho. Mi mwenyewe kwa kipawa nilicho nacho nitadraft barua yangu, nitajaribu kutuma katika vyombo ambavyo vinapohusika, kwa sababu mpira naona kama unaenda kuchafuliwa sasa.
Unasema mpira unaona kama unaenda kuchafuliwa. Moja kati ya kitu ambacho nataka tuzungumze hapa.
Mdhamini anadhamini vilabu 7.
Yes.
Siku moja ya mchezo wa Jwaneng Galaxy kulitokea sitofahamu uwanjani baada ya mtu mmoja kuonekana na chupa akitiririsha maji katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ile kitu ikapita na maneno mengi sana kwa wadau wa soka. Leo dakika 45 za kipindi cha pili kuna tukio lilitokea pale. Kuna mtu alivuka billboard akaenda akatoa kitu golini. Hazikupita dakika 3 mkaanza kufungua kurasa za magoli. Hivi vitu vinaendelea kuonekana katika soka letu la nyumbani.
No neutrality when injustice prevail. Mimi waga sinaga mambo ya kuwa neutral katika mambo ya hovyo ambayo yanayotokea. Asilimia kubwa sisi wabongo tumeendekeza ushirikina sana kuliko uhalisia.
Sasa si tunaona za saluti.
Aha, lakini sasa kumtambua huyu ni mshabiki wa timu gani ndo ngumu. Ningekuuliza haya, yule ni mshabiki wa timu gani? Hajavaa jezi, alivaa singlet.
Alivaa singlet.
Sasa je, labda alikuwa ni wa Mashujaa, ameenda kutoa kitu kiwape nguvu, sijui.
Ametoka kwenye benchi la Simba, ametoka kwenye jukwaa la Simba.
Labda ametoka kwenye humu katika uwanja hamna jukwaa la mtu, kila mmoja. Mimi nilikuwa nimekaa, kulikuwa kuna mtu wa Mashujaa, mtu wa Yanga pale, mtu wa Simba. Kwa hiyo humu katika uwanja kila mmoja ni uwanja wake wa kuja kuangalia game.
Ndio. Ndio.
Lakini nibaki niseme tu vile vile, no neutrality when injustice prevail.
Ndio. Ndio.
Tuwekeze timu zote Tanzania, tuwekeze kwenye Football. Football ina mambo matatu: talent, administration and, yani cha kwanza administration, utawala bora, cha pili talents, cha tatu sasa ndo motivation na kila kitu.
Ndio. Ndio.
Mambo yani yote yatajiweka kwenye mstari ulio kamili. Lakini sifurahishwi sana kwenye mambo ya namna hii. Mara kuna timu yangu Mzamiru na Kibu wameadhibiwa kwa sababu ya kutoa taulo. Kwa bodi ya ligi wananasibisha ni imani za kishirikina.
Ndio.
Mzize na Kibwana the same, hivyo hivyo. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanajitokea, tuachane na mambo ya hivyo. Lakini nilikuwa nataka kusahau hili. Tan Football League, bodi ya ligi imeona lile tukio ambalo ushahidi wa kamera ulikuwa haupo, ila wameacha ushahidi wa Yanga na Namungo dakika ya 45 sekunde ya 57 Yao Kouassi Attohoula kampiga mtu kiwiko, alafu mpaka leo bodi ya ligi hawajafanya lolote wala kamati ya masaa 72 hawajaamua chochote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa nashangaa why, imekuwaje? Mbona imekuwa kimya?
Ndio.
Inapotokea huku watu wanakuwa faster, lakini huku maamuzi yamefanyika haraka haraka, lakini huku maamuzi ya ushahidi kabisa hadi mtangazaji kabisa nakumbuka alikuwa anatangaza Gharibu Mzinga Kilwa Finance, anasema kabisa alicheza kiwiko pale kampiga mtu kiwiko, lakini mambo haya yani risasi imeng'atwa.
Watu wakazima.
Sasa nikawa nashangaa, ndio maana mimi nasema no neutrality when injustice prevail. Kama mchezaji wangu amebehave vitu ambavyo ni vya hovyo, yes, na sio wangu tu, yeyote, kwa sababu mpira unachezeshwa na sheria 17 namba 1 ground, namba 2 ball mpira, namba 3 number of players, namba 4 players equipment, namba 5 referee, namba 6 assistance.
Anapaswa kuadhibiwa. Sheria 17.
Yani yote hivi tuna, lakini mambo mengine tuachane na mambo haya, na kila mtu awe ni nani wa mwenzake. Tusiamini sana mambo haya. Tungekuwa sasa haya mambo angekuwa anatusaidia sasa. Mwishoni sasa tunge
Kwani hayasaidii? Mbona ametoa pale afu mkaanza kuingiza chuma?
hapana, huo ni uwezo wa mtu binafsi. Yaani sifa ya mtu ambaye anayamini mambo hayo, ikija ikitimia anaona kama kumbe ilikuwa nini, kumbe hapana, ilikuwa tu ni swala la muda, kwa sababu mimi siamini vitu kama hivyo.
Ndio wenyewe.
Yes.
Mzee wa saluti, tumalizie na hili. Clatous Chota Chama, umekuwa ukikiri kupitia vyombo vya habari mbalimbali kuwa do not compare Chama na mchezaji yoyote ule, nitakuja kumpigia mtu vichwa na makofi.
Of course. Of course.
Leo utulivu mkubwa, anawapatia magoli mawili. Comment moja kwa Chama.
Chama is good, fantastic, marvelous. Anacheza vizuri, na yeye mwenyewe kuna siku moja nilimuuliza akasema, msi mnafanya hivyo kuni hapana, mimi nafurahi timu yangu inapopata matokeo na ninasaidia timu yangu. Kwa hiyo sipendagi sana hayo sijui Chama nani na huo huko uwaga naondoka kabisa, lakini all in all Chama kaonyesha mchezo mzuri, bado anaendelea kuisaidia timu yake bila shaka goli la 6 sasa. Goli la 6 assist 4. Bila shaka bado anaingia kwenye momentum ile ya kupata ubingwa. Kwa hiyo kazi hivyo. Sasa hapa tunaenda break, sasa tunaingia kwenye ile game yenyewe ile ambayo tulikuwa tunaitaka baada ya miaka kibao sijawahi kuiona timu yangu inaenda nusu finali. Ndio sasa wakati wake huu.
Shukrani sana mzee Saluti.
Basi bwana, shukrani sana.